Na mbele yako kuna wanahabari ambao wanatufanikishia hilo jambo. Waeleze wachezaji upande wenu mmejiandaje kwenda kuwavaa Ihefu Sports Club.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha siku hii salama, na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu unapocheza na timu ambayo ipo katika danger zone mechi inakuwa ngumu, lakini lazima ujiandae mara mbili ya opponent. So si tuko vizuri na kila mchezo kwetu ni una umuhimu, kwa maana hiyo tuko vizuri. Yeah.
Waziri anasema wachezaji wako vizuri, lakini kama kuna jambo ambalo tungetamani kulisikia kutoka kwake na hajalizungumza, basi karibuni sana. Karibu.
Okay. Waziri, wakati unajiunga na Yanga, lakini mwanzoni mwa msimu ulikuwa una target ya kuwa mfungaji bora ndani ya kikosi, lakini hata kwenye ligi hujafikia hilo, unalizungumziaje? Lakini pia mtazamo wako na kwenda kukutana na Ihefu yenye njaa, umesema kwamba mnabidi mjiandae mara mbili zaidi. Kimahesabu ligi kama ndio imekwisha, bado una njaa ile ya kutumikia wavuni?
Kwanza ligi bado haijaisha kwa sababu kuna mechi mbili za ligi ya Ihefu pamoja na Dodoma. Nilikuwa na matarajio hao ya kuwa moja ya top scorer kwa sababu safari hii mfungaji bora anaongoza na magoli 15, kitu ambacho kwangu mimi kimenipain kwa sababu msimu uliopita nilikuwa na goli 13. So kwangu mimi bado nina uchu wa kufunga na mechi ya kesho kutwa naamini ya kesho nitaendeleza kile ambacho kipo katika kichwa changu.
Kesho. Swali la pili kwa Waziri Junior. Swali? Hakuna swali eh? Basi asanteni sana na tunawatakia maandalizi mema.
Shukrani.
Bye.
Asante.